هذول شيخنا اخواننا من كذلك من رابطه العالم الاسلامي، الشيخ محمد العطار، المفتي العطار، هذا الشيخ محمد العطار، هذا الشيخ رامي، هذا اخونا عبد الاله، كلهم من الرابطة العالم الاسلامي اتوا الى هنا. اهلا وسهلا.
Wasichana kuonekana ni kwamba sasa tuko tayari, na kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, kwa maelekezo yako, mwendelezo huu, hiki ni kishindo kinachoendelea, na insha Allah kwa dua zako insha Allah na miongozo yako tutafika salama. Na kwa maelekezo yako Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, umetuagiza tuwaite wanahabari katika muda huu kwa lengo la kufikisha ujumbe unaotakiwa uwafikie Watanzania na walio nje ya Tanzania ili tuweze kufika salama katika muda huu. Inshallah nimuombe hapa Sheikh Othman Kaporo uje kutoa mwongozo wa hiki ambacho mchana huu kinatakiwa kuzungumzwa. Karibu sana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumewaita hapa si kwa jambo kubwa, tumewaita hapa kuja kuwafahamisha katika mlolongo wa mashindano yetu ya kimataifa makubwa yatakayofanyika siku ya tarehe 31 mwezi huu wa 8, Jumamosi iliyokuwa mbele yetu. Tumewaita tuwafahamishe kwamba tuna zawadi maalumu za wale watakaohudhuria. Tumeandaa zawadi maalumu za wale watakaohudhuria katika mashindano haya. Tulikuwa tunaomba muwafahamishe umma, atakayekuja Mwenyezi Mungu kama kamwandikia kheri anaweza akatoka na zawadi hizo. Tunayo gari ndogo mtaiona baadaye. Tunazo bajaji 5, tunazo bodaboda 5, tuna tiketi za umra ziko 3, lakini vile vile tuna simu 20. Hizi zawadi zitatolewa kwa utaratibu maalum kuwahamasisha, kuwapa nguvu, kuwasapoti wapenda Qur'ani. Qur'ani ni kheri na inakuja na kheri. Hili ndio lengo letu waandishi, tumewaiteni hapa tuwafahamishe hili ili muende huko mkaifahamishe umma kwamba kuna zawadi hizi tumeziandaa, na mara tutakapotoka hapo nje mtaziona, ili mpate kuzichukua katika picha mkichanganya na maneno haya, ili jambo liende vizuri. Lakini wakati huu nitamuomba mzee wangu, mlezi wetu, shekhe wetu, Samahatu Mufti Tanzania Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali aweze kuweka himizo lake katika swala hili, kulitia baraka ili jambo hili liweze kufikia mwisho, halina muda mrefu. Sheikh, tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, ndugu waandishi wa habari na ndugu Waislamu na Watanzania wote ambao tatushuhudia kwenye vyombo vya habari hivi, kama alivyoeleza Sheikh Athman Kaporo juu ya zawadi za ziada. Hizi ni zawadi za ziada, sio zawadi zile ambazo zitatolewa Kwenye mashindano yatakayofanyika kwa wakina mama, bali hizi ni zawadi kwa wale ambao watawahi kuingia. Mtu wa kwanza aliyewahi kuingia na mtu wa pili, wa tatu, zawadi zitatolewa kwa watu wa namna hiyo. Hii maana yake ni kwamba unatakiwa kama Muislamu, kama Mtanzania uweze kuwahi kuingia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ili uweze kuchukua nafasi yako mapema, uweze kukaa katika kiti chako mapema na uweze kushuhudia maajabu ya Qur'ani ambayo yatasomwa na wakina mama hawa. Na kuna kupitia Rabitatul Alam Al-Islami, the Muslim World League, wametoa zawadi za ziada kwa watu ambao watawahi kuingia uwanjani. Sasa sijui unangoja nini kama Muislamu kuingia mapema siku hiyo tarehe 31 Jumamosi ijayo, mwezi wetu huu wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo wahi haraka, wahi nafasi yako, wahi zawadi yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ataiwasha mwenyewe dereva.
Sadula usogee nyuma.
Mashaallah. Takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Inshallah.
Inshallah. Aswali bwana mtume. Inshallah.
Picha kwenye bajaji.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Mufti anzia kwanza hii. Sheikh Apollo hii. Sheikh Musa hapa. Mwenyekiti wetu wa kamati. Ingia na bajaji moja. Kila mtu akae yake bado mpaka mwisho. Shari. Malizia mimi.
Oh, mashallah.
Hamisi.
Halo,
Huku.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sasani, sasani.
Bei tu hawajajua, bei hawajajua.
Bei hawajajua. Chombo yenyewe.
Takwenda Mbagala wapi?
Tuambie kwa Sheikh Apollo, tuambie kwa Sheikh Apollo.
السلام عليكم.
Mufti hapo ndo ungesisitiza mwenye kuwahi.
شيخنا السلام عليكم.
Mwenye kuwahi ndio atakayepata.
Huku mufti, angalia huku.
Alaikum salam.
هذه واحدة من الجوائز التي ستقدم للفائزات.
Naam, naam.
ما شاء الله، جزاكم الله خير شيخ.
Shukran.
جزاكم الله خير، جزاكم الله خير.
لأول الداخل تعالى أو الثاني الداخل الثاني. Kuingia. Atakayepata yule mtu atakayeingia mapema atapata zawadi ya bajaji hapa, ataondosha matatizo ya fukara na umaskini, atafanya kazi ya uchumi, atapata kutokana na hali kama hii.
Qur'ani inaleta uchumi hiyo.
Qur'ani inafungua uchumi.
Atakayeingia mapema mufti.
Qur'ani inafungua uchumi, Qur'ani inafanya kila kitu. Qur'ani ni kila kitu. Qur'ani kila kitu. Ma farratna fil kitabi min shay'in, kila kitu kimezungumzwa katika Qur'ani. Moja, uchumi. Na wewe ukiingia uwanjani mapema unapata kitu ambacho kitakuletea uchumi kwa rahisi na kwa sahali kabisa, ambazo hizi ni zawadi zimetolewa kwa yule ambaye atawahi kuingia uwanjani. Ingia Muislamu mapema, usichelewe.
Na sio zawadi za washindi hizo.
Fanya haraka. Ingia pale baada ya salatul fajri, kabla salatul fajri, hata salatul fajri unaweza kuswali mle kwa ajili ya kuwahi ili upate zawadi hii. Ahsantum, barakallahu fikum.
Asante.
Boda boda. Boda boda hiyo.
Boda boda.
Boda boda.
Aishike tu asije kadondoka.
Hapo hapo Mufti kazia ujumbe mwenye kuwahi.
Yuko ingia? Ah, yuko kwenye
Akae hivi, angalia kule kwenye
Akishapanda
Hapo hapo.
Yako
Ah.
marhaba. Hapo safi. Hapo kwa mdoa amefika.
Mimi naendesha sana. Alafu wewe ukikaa kwenye bajaji au gari naendesha mimi, wewe unatafuta kutafuta kushuka. Utaomba kushuka. Na mwendo mkali sana. Dereva yeye ukishuka ukija ukiniona naendesha magari haya. Mimi nimemiliki magari toka mwaka 76 mzee. Wewe una umri gani? Kwa hiyo wahi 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 Muislamu kuja uwanjani mapema ili uweze kupata bodaboda yako, na wewe itakuwa kama umepata mtaji, na Qur'ani ndio imekuletea mtaji. Yaani ile kwamba ukaangalie wakina mama wanasoma Qur'ani namna gani, wana umahiri wa kiasi gani, ukaamua kuwahi, tayari unapata mtaji wa kuweza kutafuta uchumi wako wa kila siku. Watu wanatafuta, ukipata bodaboda basi unafanya mambo yako. Unaweza ukapaki kituo cha Mbagala, unaweza ukapaki Kariakoo, unaweza ukapaki Kinondoni, unaweza ukapaki Kawe, kwa bajaji kama hii. Nani ametoa? Ni Rabitatul Alami Islami, the Muslim World League, kwa ajili ya mashindano kama haya. Wafadhili wametoa kitu kama hiki. Kwa hiyo wahi wahi, usichelewe na usipende kuambiwa ambiwa katika mambo ya matukio ya kihistoria. Wahi mapema. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma sahhil lana min alkhairi kulla ma nurid wa najjina min ash-sharri kulla ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ultuf bina fima jarat bihi almaqadir.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Alhamdulillah.
Wala sikupiga debe. Kwa piga debe na nini?
Alafu ile hospitali.
Mpenzi mtazamaji, ni kutoka BAKWATA makao makuu, ambapo ni hafla maalum ya kuonyesha zawadi za kwa wale ambao watawahi katika mashindano haya ya Qur'an yanayotarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 31 ya mwaka huu wa 2024 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Zawadi zenyewe ndio hizo hapo.
Aliyejifunika na kazi yake maalum.
Rahisi utaratibu wake.
Kuna mtu kajifunika kama hivi ile kazi maalum. Anaingia pale anapewa.